Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala habibikal Mustafa wa rasulikal mujtaba Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ala atharihi muqtafa. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Katika sehemu iliyopita tuligusia baadhi ya vitabu ambavyo vitakusaidia kwa kujua kwa kuwa ni sharti kwa mtu ambaye ataka kuingia katika mwanzo wa kupambika na sifa ya kutindikia kwa Mungu kwa kufanya ibada na kuikataa dunia, ni lazima awe na elimu. Tukashiria baadhi ya vitabu ambavyo vitamsaidia mtu katika kupata elimu ya wajibu katika imani na katika Islam. Kama vile tulivyofahamisha kwa kuwa sio sharti wala sio lazima kupanuka na kuzama katika elimu kama hiyo. Allahumma illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana waja wake ambao pamoja na uzito wa njia ya ibada, pamoja na uzito wa njia ya kuikataa dunia, ila ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwakusanyia baina ya ibada na kuikataa dunia, na wakawa ni bahari katika elimu zote, wakawa ni watu wa kupigiwa mifano. Bal walio na elimu duniani leo utapata mengi waliyachukua na wameyaiba kutoka kwa wao. Hayo ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tulisimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah Taala, katika kumalizia da'wa ya mtu wa pili katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa, kuwalingania na kuwapata nasaha wenye kufanya ibada na wenye kutindikia kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutasimama na nukta ya kutoa baadhi ya mifano. Na malengo katika nukta hii ni isije tashwishi kwa yoyote ambaye ataka kuingia katika njia hii akashawishiwa kwamba haya ni mambo yasiyowezekana, hakuna masala ya wali wala hakuna masala ya watu waliotindikia kwa Mungu wakaikataa dunia, wala hakuna watu ambao wameweza kukusanya yote hayo, kwa sababu wenyewe wakwambia USISHAWISHIKE na sauti ya nafsi yako, wala usishawishike na sauti ya sheitani, wala usishawishike na sauti ya viumbe wenzako, wala isikushawishi sauti ya dunia, kwa sababu hawa ni maadui wanne ambao watakuzunguka na wamekuzunguka tayari katika kukupinga na kukuwekea vizuizi ambavyo vitakuwezesha kuweza kuikata na kufaulu katika njia kama hii. Katika jumla ya mifano ambayo tupigiwa na ulama baada ya maelezo marefu ambayo yatakiwa mtu ayafahamu katika suala kama hili la ibada na katika suala hili la kutindikia kwa Mungu, ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuondoka duniani aliwazungumza baadhi ya watu katika hadithi zilizokuwa sahihi ambao watakuja baada yake, si katika masahaba, na ni watu ambao wamepambika na sifa kama hii wakaikataa dunia na wakatindikia kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawahusia baadhi ya masahaba watakapoonana na mtu kama huyo ama na watu kama hao wasiwaache ila watake dua kwa wao. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwanza katika kuizungumza njia hii, pana bwana mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, ayunasi afdalu, ni mtu gani ambaye ni bora zaidi? Qal, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema, mu'minun yujahidu binafsihi wa malihi fi sabilillah, ni mu'min ambaye apigana na nafsi yake na mali yake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenye kuuliza akauliza tena suala la pili akimwambia, thumma man, kisha ni mtu gani ya Rasulullah? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, rajulun mu'tazilun fi shi'abin min ash-shi'abi ya'budu Allaha wa yad'u an-nasa min sharrihi, ni mtu ambaye amejieka mbali na watu akakaa katika majabali huko, katika jumla ya majabali, ya'budu Allaha, yeye akawa ameamua kutindikia kwa Mungu na akawa amewaacha watu na shari yake, ambao hakikata al-amri hawana alama ya kwamba wanao vilemba vikubwa na makanzu na majuba na matasbihi marefu, la hasha wakal, bali wenyewe wakwambia henda mtu ikawa amevaa suti, yani amevaa suruali na shati lake na koti lake na tai yake, lakini ikawa katika njia kama hii ya kutindikia kwa Mungu kwa kufanya ibada na kuikataa dunia, ni bora mara zote yeye katika njia kama hiyo amehakikisha kuliko yule ambaye yuko msikitini na tasbihi na kilemba na wahakadha. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, kam min ash'atha aghbara dhi timraini la yu'ba'u bihi law aqsama ala Allahi la abarra. Wangapi ambao ni watu wembamba, mbavu zao zahesabika, nguo walizozivaa vumbi vumbi, yani waonekana ni watu hawana maana yoyote, lakini huyo ikawa katika njia hili la kuikataa dunia na kutindikia kwa Mungu kwa ibada, ikawa amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amefaulu kwa kupigana na nafsi yake, kwa kupigana na sheitani, kwa kupigana na dunia, kwa kuikataa na kutoshawishika na viumbe wenzake, mpaka akafika katika daraja lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu katika saa fulani siku fulani atafanya jambo fulani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumtimizia kiapo chake. Bali wenyewe tuambia minhum al-Bara'u bin Malik, miongoni mwao ni al-Bara'u bin Malik, minhum Awaisul Qarni, ni Sayyidina Awaisul Qarni, watu ambao waliopambika na sifa za kutokuwa na ria, watu ambao walipambika na sifa ya kuwajibika katika kupata elimu ya wajibu kama tulivyoeleza, ambao walikuwa na sifa tofauti tofauti. Na katika kutoa mifano, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimzungumza Sayyidina Uwaisul Qarni katika hadithi ambazo ziko katika vitabu vilivyokuwa sahihi. Sayyidina Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhri radhiyallahu ta'ala anhu wardah aeleza kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema, inna Allaha azza wa jalla yuhibbu min khalqihi al-asfiya al-akhfiya al-abriya ash-shi'athatu ru'usuhum al-mughabbaratu wujuhuhum al-mukhammasatu butunuhum alladhina idha ista'dhanu 'ala al-umara'i lam yu'dhan lahum wa idha khatabu al-mutana'imati lam yunkahu wa in ghabu lam yuftaqadu wa in tali'u lam yufrah bi tul'atihim wa in maridhu lam yu'adu wa in matu lam yushhadu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka na aliyeshinda awapenda katika viumbe wake wale asfiya, wateule ambao Mwenyezi Mungu amewachagua, al-akhfiya al-abriya, ambao wamefitamana, ambao hawana ila yoyote, ambao ni wembamba, miili yao haina nyama, mbavu zao zahesabika, ukiwatizama nyuso zao vumbi vumbi, tumbo zao zimeambata kwa njaa, ambao wakitaka ruhusa kupata nafasi kwa viongozi kuingia kuzungumza na wao hawawezi kuruhusiwa kwa sababu ya hali zao zinazoonekana. Wakati wakienda kupeleka posa hawaozeshwi. Lau watapotea katika jamii wasionekane, basi hata kuulizwa pia hawaulizwi. Na lau watatokezea, basi watu hawafurahiki kwa kutokezea watu kama hao. Na wakiwa wagonjwa hakuna mtu anayewatia akilini, na wakifariki hakuna mtu anayewatangaza wala kushuhudia jeneza zao. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Akaambiwa na masahaba, Sayyidina Abi Hurairah asema Mtume akaambiwa, ya Rasulullah, kayif lana birajulin minhum, hebu tusifie ama tuelezee sampuli ya mmoja katika hao. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, dhaka Uwaisun al-Qarani. Mfano wa watu kama hao ni Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani, Mtume Muhammad alipomtaja, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakamwambia, wama Uwaisul Qarani, nani huyo ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamsifu kwa sifa nyingi. Miongoni mwa sifa alizomsifu nazo akawaambia kwamba ana alama mtu kama huyo katika kapwa lake, bimaana lau mtakutana na yeye mnataka kumjua, basi mkifungua kapwa lake mtaipata alama kama mfano wa shilingi iliyoko katika mwili wake. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimuhusia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah, na kuwahusia masahaba kwamba mutakapokutana na yeye mtu kama huyo mutake dua kwake yeye. Wakaketi masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in mfano wa miaka 10 iliyopita baada ya Bwana Mtume Muhammad kuondoka na baada ya khilafa ya Sayyidina Abubakar kumalizika. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar wakawa wamtafuta katika mwisho mwisho wa mwaka wa uongozi wa Sayyidina Umar, khilafa ya Sayyidina Umar, ambao katika mwaka huo ndipo alipofariki. Walikuweko katika msimu wa haji yeye na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akasimama juu ya jabali la Abi Qubais ambalo kwamba kwa sasa haliko tena katika jumla ya majabali yaliyofundwa. Akatangaza kwa sauti yake, enyi watu wa Yaman, yani katika watu waliohudhuria katika ibada ya haji walikuwa ni watu kutoka Yaman. Katika nyinyi pana mtu ambaye aitwa Uwais. Katika wao akasimama mtu akamwambia, hatumjui Uwais unayemzungumza ni nani, lakini mtoto wa ndugu yangu anaye mtu ambaye aitwa Uwais. Bali katika mapokezi waambiwa kwamba aliwakusanya watu wa Yaman, wakakusanyika, akawaambia katika nyinyi nitaka ashabul Garan, yani watu wa kutoka Qaran, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alimsifu kwa sifa ya Uwaisul Qarani. Katika mji wa Siun pana mtaa ambao waitwa Qaran. Watoke watu wa kutoka Qaran katika jumla ya watu wa Yaman, kama mfano wa kusema kwamba wainuke watu wa Mombasa. Katika watu wa Mombasa nataka wakae kando watu wa mtaa wa Kibokoni, ama watu wa mtaa wa Majengo, ama watu wa mtaa wa Changamwe ama Kisauni. Wakajitenga wakakaa kando. Akamwambia katika nyinyi pana mtu ambaye aitwa Uwais. Akamwambia la, labda pengine unayemkusudia wewe ni yule ambaye hayumo katika sisi, tumembeba na yeye katika jumla ya watu tuliobeba, na tumemwachia kazi ya kutuchungia wanyama wetu na mizigo yetu. Saidina Ali bin Abi Talib na Saidina Umar wakamtafuta. Falamma aqbala alayhi, walipolekea kwake, waqala assalamu alayka ya Abdallahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Saidina Uwais alikuwa yuko katika sala, akakhafifisha sala yake, kisha akawaregeshea salamu. Saidina Ali na Saidina Umar wakimuuliza, mani rajul, nani? Faqala ra'i ibli wa ajiri qaumin, mimi ni mchungaji ngamia na ni mwajiriwa wa hawa watu kutoka huko Qaran. Saidina Ali na Saidina Umar wakamwambia, hatukuulizi kuhusu uchungaji wala kuhusu kuajiriwa, tukuuliza kuhusu jina lako. Akamwambia jina langu ni Abdullah. Saidina Ali na Saidina Umar wakamwambia kwamba tumejua kwamba walioko mbinguni na walioko ardhini wote ni abidullah, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Famasmuka alladhi sammatka bihi ummuk, jina lako alokuita nalo mamako ni jina gani? Saidina Uwais akamwambia, jamaa, ma turidani bi, mwataka nini kwangu mimi? Akamwambia, wakamwambia kwamba Wasafa lana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Uwaisan al-Qarani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitusifia bwana anayeitwa Uwais al-Qarani. Tumejua sifa zote ambazo ziko kwako wewe, na akatupatia sifa ambayo ni ya siri, hatuwezi kuipata ila wewe mwenyewe uridhike tuweze kuiona sifa kama hiyo. Nao ni sifa ya kwamba chini ya kapwa lako ama chini ya bega lako, ndio kapwa lako la upande wa kushoto, pana mng'aro mweupe mfano wa shilingi. Hebu twakuomba utufungulie tuweze kuiona. Ikiwa iko kwako wewe basi ni wewe. Saidina Uwais akawainulia mkono wake na wakaona ile alama. Saidina Ali bin Abi Talib na Saidina Umar hawakuweza kujimiliki, bali wakawa ni wenye kumpiga mapambaja ama makamama, wakimbusu mwili wake na wakisema nashhadu annaka Uwais al-Qarani, sisi tushuhudia kwamba wewe ndio Uwais al-Qarani, fastaghfir lana yaghfir laka Allah ama yaghfiru Allahu lak. Mtume Muhammad alituhusia kwamba tukipambana na wewe tuombe dua kwako wewe. Dua tunayoitaka tutaka utakia msamaha kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yako. Tutoa mfano hunu katika muda hunu mfupi ili ieleweke kwamba sampuli ya pili katika watu wanaolinganiwa tukizungumza ni ubad na zuhad, watu waliotindikia kwa Mungu na walioikataa dunia. Isije tashwishi kwako wewe wakati utakapokuwa wataka kuikanyaga njia kama hini, ukasema la, hizi ni habari na hizi ni ngano, haiwezekani. Itawezekana vipi shekhe? Yani mtu awe ataikataa dunia kabisa? La. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwapigia mifano watu kama hao na wakapatikana, na imeswihi katika vitabu vilivyokuwa sahihi. Mfano katika Sahihu Muslim, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda aeleza wazi akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yaqul yati alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad thumma min Qaran kana bihi barasun fabari'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walida huwa biha barrun law aqsama ala Allahi la abarra fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Sayyidina Umar aeleza kwamba nilimsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, atawajia nyinyi mtu anayeitwa Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad, pamoja na kundi katika watu wa Yaman ambao watokana na tumbo la Murad, kisha kutoka katika tumbo la watu wa Qaran, ambaye alikuwa na mbalanga, maradhi ya ngozi, akapoa, kukabakia sehemu katika kapwa lake la kushoto mfano wa shilingi. Ana mzazi wake mamake, ambaye kijana mwenyewe Uwais ni mtenda wema kwa mamake, kwa mzazi wake. Mtu kama huyo lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtimizia jambo lake. Ukiweza wewe Umar, wakati utakapoonana na mtu kama huyo akutakie msamaha, basi fanya hilo. Kisha akaeleza maelezo ambayo tumesimama nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa amewachagua katika waja wake waliokuwa na sifa nyingi za kuikataa dunia na kutoshawishika na nafsi zao wala kutoshawishika na tiotio za sheitani, waliofaulu, lakini baada ya kusimama katika elimu ya msingi ambayo ni sharti katika njia kama hini. Tulieleza katika athar ya kwamba tuambiwa atakayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya ujinga, basi itakuwa yanaomdhuru zaidi katika ibada zake anazozifanya ni mengi zaidi kuliko manufaa anayoyapata. Ili uweze kupata manufaa na ushuhudie vipoa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nuru za Mwenyezi Mungu zikusanyike kwako wewe na kuweza kujua siri nyingi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mmoja katika auliya waliochaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ingia katika njia ya ubad na njia ya zuhad. Ikatai dunia, tindikia kwa Mola wako kwa ibada, lakini sharti pata mwanzo na tafuta kwanza katika elimu za imani na elimu za Kiislamu, zile ambazo zitaweza kukusaidia katika njia kama hii. Al-Imam Ahmad Ibn Raslan katika Azubad akisema, Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, asiyekuwa na elimu ikawa ameamua kufanya ibada, basi elewa ya kuwa amali zake mtu kama huyo huregeshewa na Mungu, hazitakabaliwi. Kama vile ilivyokuwa ni hatari ukisoma na elimu usiitumie, huenda kuadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu. Wafanya ibada walioikataa dunia ni watu bora, tuwaigize katika nyendo zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.